Uko vizuri? Bana, nimesikia kuna taarifa za pambano la Yusuph Mlera pamoja na Mkali Wenu. Sasa nikasema ngoja kwanza nimtafute Mkali kwa sababu huyu ni mtu mwenye sifa ya kuharibu mapambano, lakini Yusuph Mlera ni mtu ambaye ana historia ya kufanya vizuri kwenye kujiweka sawa upande wa ngumi na vitu vingine kama hivyo. Wewe uliharibu pambano lililopita. Hili tena tunakuamini vipi kwamba utafanya vizuri? Kwa sababu ninavyomjua Yusuph alisema mtu yoyote atakayejichanganya ataondoka naye na ataandika rekodi na atajiwekea heshima na hakuna mtu ataanza kuweka tena mazoea ya kutaka kupigana naye. Umejichanganya mzee wangu.
Sijajichanganya, nakwambia kabisa sijachanganya kwa sababu Mike Tyson miongoni mwa alivunja rekodi kukaa kama sio zaidi ya mwaka mmoja bila kufanya mapenzi, alikuwa pambano lake Mike Tyson. Miaka 5, asante kwa kunisaidia mdogo wangu na 500,000 yako. Mike Tyson alikaa miaka 5 bila kufanya mapenzi kwa sababu ya pambano na alishinda. Yusuph Mlera hawezi kukaa hata siku mbili bila kufanya mapenzi. Juzi nilishika simu ya Yusuph Mlera, ukishika hivi Halima Sinza, Mwajuma Tebata, sijui nani kitambaa cheupe. Kwa Yusuph akienda mkoa yote anaangalia bana, mfano baba uko Morogoro, ana search neno Morogoro na kuja Yusuph na Morogoro. Sijui wapi wapi Kigoma, sio na Iringa. Yusuph mrefu kweli ana mwili lakini ana uloto. Mimi napiga chini kule kwenye uloto. Nampiga Yusuph Mlera na kuua. Yusuph Mlera na kuahidi tarehe 5 mwezi wa 5 na kuua. Labda usiingie ulingoni. Mwambie Yusuph Mlera namuua. I am killer. I am Jibril of Yusuph Mlera. Teka sound hapo, teka sound yake ya kufa hapa.